Hakuna jambo linalotokea kwenye maisha yako lisilokuwa na sababu. Na shida kubwa ambayo inatufanya sisi tunaangamia katika matatizo ni kutokuuliza sababu ya hayo matatizo ni nini, ama sababu ya hayo magonjwa ni nini, kwa sababu maandiko yanasema laana isiyokuwa na sababu haiwezi kumpata mtu. Wana wa Israeli walipokuwa wakikosea, walimtafuta Mungu, akauliza kwamba ni kwa sababu gani? Mungu akawaambia ni kwa sababu mmeweka kitu kilichowekwa wakfu nyumbani kwenu, kiondoeni. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinatokea katika maisha yako vina sababu. Kwa hiyo isifikie hatua ukaridhika tu na maisha kwamba hii ndio Mungu alivyopanga. Uliza kwamba ni kwa nini napitia haya, na Mungu atakuonyesha ufunuo. Kama ni dhambi utatubu na utasamehewa na mambo yako yataenda vizuri. Jishughulishe kwa Mungu, omba, usinyamaze.